Binti yangu, utamjuaje mwanamume anayekupenda au anayekutamani au mume mwema? Utamjuaje? Usimpime kwa kumwomba vitu wewe, eti akikupatia ndio unasema ananipenda. Kigezo hicho ondoa. Mwanamume yuko tayari akupe dunia nzima ili tu wewe umpe hicho kitu chako cha thamani hicho, kwa sababu ulichokibeba ni cha thamani. Ndio maana yuko tayari akupe hata mamilioni ili tu umpatie. Na wanawake wengi wanaojiachia ni kwa sababu hawajui kwamba walichokibeba ni cha thamani kubwa sana. Sawa. Na mwanamume akisha kipata basi sasa si umempa. Oh, mbona anioi sasa? Sasa akoe nini? Alichokuwa anakitaka si kakipata. Ndio maana unaambiwa ujilinde binti, jitunze. Mabinti hawasikii, wanajiachia ovyo ovyo. Mwisho wa siku unakuwa mtu wa kutumika tu muda wote. Sasa mpende mwanamume mwenye vision, hata kama hana kitu leo. Sawa, ana maono, ana ndoto, anapambana. Huyo mwanamume mpende, mthamini. Pengine unasubiriwa wewe peke yako ili muunganishe nyota zenu, kesho muwe matajiri. Mpende ili mradi ndani yake ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu, hana cha umalaya, amekupenda kwa dhati, hana kitu lakini mpende, mtafika mbali sana. Usiangalie mali binti, mali zitakuponza. Asante na Mungu akubariki.